Nikikuja nasikia kurudi tena. Haleluya. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Naona wakati yetu imeenda sana. Singependa kuchukua wakati ya mnenaji, lakini kabla sijamwalika, ningependa niseme jambo na niseme poleni sana kwa kupoteza mpendwa. Poleni sana, Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika hii wakati. Maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza mstari wa 10, mlango wa 10 mstari wa 13, jaribu halikuwapata isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu hatafanya na mlango wa kutokea muweze kustahimili. Bwana atukuzwe. Haitaishia tu kwa hiyo jaribu, Mungu atafanya na mlango wa kutokea tuweze kustahimili. Maandiko yanasema tunayaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu. Inaweza kuwa ni ngumu, inaweza kuwa ni hakuna, ni kama hakuna tumaini, lakini ndani ya Kristo kuna tumaini. Hata Paulo alisema hatuhuzuniki kama watu wengine, kwa sababu sisi tuko na Kristo. Haleluya! Kuna tumaini kwa waliolala katika Kristo, hata kama watalala watafufuliwa siku ikifika. Haleluya, amen. Nasikia tu kuwatia moyo kwa sababu ni nyakati ngumu, na nasikia kanisa, Mwenyezi Mungu awatie moyo. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. So ningependa tu tuabudu, alafu nitakaribisha mitume atupatie neno. Najua tuko ready, si ndio? Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, Nikaribishe Apostle. Napenda kushukuru sana na mama kwa sababu ya hospitality tunapata. Tunashukuru sana. Bwana atukuzwe. Tunakuwa tumependelewa sana. Bwana atukuzwe. Na tuchukulie kama jambo la kawaida. Tunasema tu Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwaneemesha na azidi kuwatunza kwa sababu yetu. Haleluya. Otherwise, napenda nikaribishe Apostle. Haleluya. Tunamwappreciate.
Amen. Bwana asifiwe. Mchungaji, tunashukuru sana kwa hii nafasi. Sijui nitaanza wapi. Ni Bwana tu atusaidie. Amani, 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 amani. Amani, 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 amani.
Amani, amani ya Yesu.
Amani ya Bwana.
Amani, amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu. Amani, furaha, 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 furaha. Furaha, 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 furaha. Yesu, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, tuweka huru. Furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, tuweka huru. Amani, amani, amani ya Yesu, amani, amani, amani ya Yesu, amani, amani ya Yesu, amani ya Yesu, amani, amani ya Yesu, amani, tuweka huru.
Asante Mungu. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Wewe ni Mungu. Wewe ni baba yetu. Asante Mungu. Naomba utusaidie. Tusaidie Mungu. Wewe ndiye msaada wetu, tusaidie. Bwana tusaidie. Tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuenzi Mungu. Tusaidie. Tusaidie Ni kwa jina Yehova. Amen. Amen. Unaweza pigia watumishi makofi wanapoketi. Salimia mwenzako unapoketi. Amen. Thank you, Jesus. Mtumishi Reverend Bwana akikosa kunisaidia, I don't know what I will say. But God is faithful. Amen. Yeah. Thank you, Jesus. Natamani nikuone, niuone uso wako. Wabudu, wabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Oh, yes.
Nakutamani, nakutamani. Thank you, Jesus. Amen. I request nihubiri na Professor Amo. Baba tunaweza cheza strings. Amen.
Pigie makofi mazuri. Mungu amesaidia huyu mtumishi wa Mungu. He can do all things by the strength of Christ. Hallelujah. Mimi wacha nianze na kusema nashukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametufikisha kwa neema yake. Wale ambao wanijui, mimi naitwa Godwin Kiima na nimeokoka Yesu Kristo. Dadi na mama, nashukuru sana kwa nafasi hii, mmekuwa baraka sana kwangu. Pia nawashukuru, mmekuwa baraka kwangu. Amen. Tumekuja na watumishi na nawapenda sana watumishi wenye tumekuja na wao. Wapigie makofi mazuri. Dad na mama na kanisa pia. Tuko na pastor, tuko na assistant pastor hapa tu. Ni kama tuko mwana, anaweza simama atuimbie. Amen. Pigie makofi mazuri. Amen. Na kuna pastor wa Ngereji ako hapo bado, sijui ako upande hivi. Amen. Assistant pastor wake ako nyumbani anaitwa Kasmoto. Fire, Kasfire. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunasema pole kwa tumepoteza kama kanisa, maana watu wanakuanga ni kama asset in the kingdom. Hallelujah. Paul alisema, for me to die is gain.
Paulo alisema kwangu kufa ni faida.
Lakini kwenu, because of you, nataka niendelee kukaa.
Na kwa sababu yenu I want to continue staying.
But we thank God for what has happened.
Na tunashukuru Mungu kwa kile ambacho kimetendeka.
We just thank God.
Tunamshukuru Mungu tu.
He will give us strength. Hallelujah.
Kupatia nguvu.
Amen.
Amen.
The way I have passed many things,
Vile nimepitia mambo mengi,
the Lord has taught me to believe in Him,
Bwana amenifunza kumwamini yeye, kumtumaini na kumwamini yeye
to trust Him, and have faith in Him.
na kuwa na imani kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
And today I want to encourage you.
Na siku ya leo nataka kuwatia moyo.
I know my calling is very different.
Najua wito wangu ni tofauti kabisa.
When I come, I come to charge the people.
Ninapokuja nakuja kuchaji watu,
But the Lord is going to help me so that I may encourage you today.
lakini Bwana anaenda kunisaidia ili nikawatie moyo siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us go in the book of Luke chapter 19 verse 1.
Twende katika kitabu cha Luka 19 kuanzia 1.
And the Bible says, and Jesus entered and passed through Jericho.
Na Biblia inasema Yesu akaingia na akapita katikati ya Yeriko.
Now behold, there was a man named Zacchaeus,
Sasa kulikuwa na mtu aliitwa Zakayo
who was a chief tax collector,
ambaye alikuwa ni mtoza ushuru
and he was rich.
na alikuwa tajiri.
Verse 3, the Bible says, he sought to see who Jesus was,
3, Biblia inasema alitamani kuona Yesu alikuwa ni nani,
but could not because of the crowd,
lakini hakuweza kwa sababu ya umati wa watu,
for he was of short stature.
kwa sababu alikuwa ni mtu wa kimo kifupi.
And now the Bible says, and so he ran ahead and climbed up into a sycamore tree
Na Biblia inasema hivyo basi akakimbia ili akapanda mkuyu ili akamuone Yesu,
to see him, for he was going to pass that way.
kwa sababu alikuwa anapita pale.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible speaks of a man who was very rich.
Biblia inazungumzia mtu ambaye alikuwa tajiri,
And if the Bible says rich, it means rich.
na Biblia inaposema tajiri inamaanisha tajiri.
He was a chief tax collector.
Alikuwa ni mtoza ushuru, na Biblia inasema
And now the Bible says that he sought to see who Jesus was.
ya kwamba alitamani kuona Yesu alikuwa ni nani.
He sought to see who Jesus was.
Alitamani kuona Yesu alikuwa ni nani, si kuona Yesu tu,
Not just to see Jesus, but he wanted to see who Jesus is.
lakini alitaka kujua huyu Yesu ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to encourage you today so that you may desire to see Jesus.
Nataka kutia moyo siku ya leo ili ukatamani kuona Yesu,
You may desire to see God.
ukatamani kuona Mungu,
Because it is possible for a man to see him.
kwa sababu inawezekana kwa mwanadamu kumuona.
The Bible says that Zacchaeus, who was of a short stature,
Biblia inasema ya kwamba Zakayo aliyekuwa mwenye kimo kifupi
he desired to see who Jesus was.
alitamani kuona Yesu alikuwa ni wa aina gani.
There is something that this man understood.
My money that I have gotten, it cannot help me.
Pesa nilizo nazo haiwezi kunisaidia.
So he desired
Lakini
to see who Jesus was.
akatamani kuona Yesu alikuwa,
Because there are things that money cannot offer.
kwa sababu kuna vitu ambavyo pesa
There are things that people cannot offer.
kuna vitu ambavyo watu hawana,
But God, He can offer.
lakini Mungu anaweza kupatia.
Hallelujah. The Bible says, and he sought to see who Jesus was.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba alitamani kuona Yesu alikuwa ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
I know we are passing a lot, but today you can have this desire
Ndio tunapitia mengi, lakini leo unaweza kuwa na ile tamanio ya kwamba ninatamani kujua na kuona Yesu ni nani, kwa sababu unapomuona utakuwa kama yeye.
that I will seek to know and to see who Jesus is. Because when you see him, you will be like him. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in the book of First John,
Biblia inasema kitabu cha Yohana, waraka Yohana wa kwanza.
hallelujah.
Haleluya.
Nataka tusome huo mstari.
Yohana to read that verse.
When you see him, you will be like him.
Unapomtazama unafanywa kama yeye.
Kuna mahali tunaelekea.
There is somewhere we are heading to.
Na sitahubiri sana, dakika kidogo alafu tutakuwa tumemaliza.
And I'm just going to preach for a short time, then we will be done in Jesus' name.
First John chapter 3 verse 2.
Waraka wa Yohana wa kwanza
First John chapter 3 verse 2.
3:2.
And the Bible says, dear friends,
Na Biblia inasema, ndugu zangu,
now we are children of God.
sasa sisi ni wana wa Mungu.
What we will be has not yet been known.
Kile tutakachokuwa hakijatambulika bado,
But we know that when he appears,
lakini tunachojua ni kwamba atakapojidhihirisha
we shall be like him.
tutafanywa kuwa kama yeye,
For we shall see him as he is.
kwa sababu tutamuona jinsi alivyo.
Angalia.
Look here.
The Bible says, now dear friends, oh, now brethren,
Biblia inasema, sasa rafiki zangu, sasa mandugu zangu, sasa wapendwa wangu,
now beloved, we know that we are children of God.
tunajua kwamba sisi ni wana wa Mungu.
No matter what we are passing through, we know we are of God.
Haijalishi yale tunayoyapitia, tunajua sisi ni wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
No matter the situation of our pocket,
Haijalishi shida za mifuko yetu, tunajua sisi ni wa Bwana.
we know we are of God. No matter what we are facing in our families, we know we are of God.
Haijalishi yale ambayo tunapitia kwa familia zetu, sisi tunajua ni wa Bwana.
No matter what has happened to us, we know we are of God.
Haijalishi ni kile ambacho tunajua sisi ni wa Bwana.
It has not happened because we are not of God.
Haijatendeka kwa sababu sisi wa Mungu.
We know that we are of God.
Tunajua sasa kwamba tuna Mungu.
We know we are of God.
Tunajua kwamba sisi ni wa Mungu.
Say amen.
Amen.
We are of God.
Sisi ni wa Mungu.
We are of God.
Sisi ni wa Mungu.
No matter what happens,
Haijalishi yale yametendeka, sisi ni wa Mungu.
of God. Now John says, brethren, we know that we are of God, and what we will be has not yet appeared.
Marafiki zangu, tunajua sisi ni wa Mungu, na kile tutakachokuwa hakijadhihirika bado, lakini tunajua ya kwamba atakapojidhihirisha tutakuwa kama yeye, kwa sababu tutamuona.
But we know when he appears, we will be like him, because we will see him. Hallelujah.
Haleluya.
I know the Bible has talked of many things
Najua Biblia imezungumzia mambo mengi sana
about who we are.
kuhusu vile tulivyo.
It has called us rich people.
Imetuita watu tajiri,
It has called us blessed.
imetuita wabarikiwa,
It has called us the chosen of Christ.
imetuita wateule wa Bwana,
It has called us many names.
imetuita majina mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
We know that it is true.
Tunajua ni kweli,
But when we check our lives, it does not yet appear.
lakini tunapojiangalia haiambatani, bado haijadhihirisha.
It does not yet appear. Hallelujah. And the Bible says there is something that we know.
Haleluya. Biblia inasema kuna kitu ambacho tunajua, atakapojidhihirisha tutamuona, tutakuwa kama yeye.
When he appears, we will see him. We will be like him. Hallelujah.
Haleluya.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Haleluya.
Bwana anaendelea kutusaidia.
Oh yes.
We know we are of God.
Tunajua sisi ni wa Mungu.
We know we are God.
Tunajua sisi tuna Mungu.
We have no doubt in this.
Hatuna shauku ya hili.
We have believed in Jesus.
Tumemwamini Yesu.
We have confessed him.
Tumekiri.
We have walked with him.
Tumetembea na Tuko na ujasiri ya kusema kwamba sisi ni wa Mungu.
to say that we have God. If he comes now, if he comes now, we will go with him because he will come for his own.
Baba atakija saa hizi, atakija saa hii, tutaenda na yeye, kwa sababu atakuja kwa wale walio wake.
We are of God.
Sisi ni wa Bwana, sisi ni wa Mungu, hatuna shauku kwa hiyo, sisi ni wa Mungu.
We are of God. We have no doubt in that. We are of God. But there is something that is pending.
Lakini kuna kitu iko kando.
Bible says it does not yet appear what we will be.
Biblia inasema haijadhihirishwa bado kile tutakachokuwa.
Hallelujah.
Haleluya!
It does not yet appear what we will be.
Bado haijadhihirishwa kile tutakachokuwa.
And now the Bible continues to say that when he appears, we will be like him, because we will see him.
Biblia inaendelea kusema ya kwamba atakapo tutakuwa kama yeye, kwa sababu tutamuona, asikumsikiza tu, lakini tutamuona, na tutakapomuona tutakuwa kama yeye.
Not only to hear him, but we will see him. And when we see him, we will be like him. Hallelujah. I want to be like Jesus.
Haleluya! Nataka kuwa kama Yesu, nataka kuwa kama yeye.
I want to be like him. That when I appear to the people, they will say, indeed, Jesus has come.
Ninapotembea kwa watu watasema kweli Yesu amekuja, Yesu ametutembelea.
Jesus has visited us. The Bible speaks of apostles that when they appear to a certain village, by the things that they did, now the people said, indeed the God, indeed the God, indeed the God, Miungu, indeed the God, they have visited us.
Biblia inaongelea mitume ya kwamba walipotokezea kwa kijiji, kwa vitu walivyofanya, watu wakasema ni kweli kwamba Yesu, ni kweli kwamba miungu au miungu wametutembelea, wametutembelea.
They have visited us. Indeed God, they have visited us.
Ni kweli kwamba miungu imetutembelea.
They are not normal men because we have seen Jesus.
Si hawa si watu wa kawaida, kwa sababu tumeona Yesu.
When we see him, we will be like him.
Tunapomwona tutakuwa kama yeye, tutakapomwona tutakuwa kama yeye.
When we see him, we will be like him. The Bible says that he is.
Biblia inasema ya kwamba yupo, yeye yupo.
He is.
Haleluya! Oh yes.
Yes, yes.
Oh yes. Haleluya.
But we know that when he appears,
Ya kwamba tunajua kwamba atakapojidhihirisha, tunajua hili,
we still know this, that he can appear to people.
anaweza jidhihirisha kwa watu.
We know that when he appears,
Tunajua kwamba atakapojidhihirisha, kwa sababu anaweza ajitokezea, anaweza tokea kwa watu wake.
because he can appear to his people. Another version says, we know that when he will be revealed,
Biblia na tunajua kwamba atakapojidhihirisha,
because God can appear to people.
kwa sababu Yesu anaweza ajidhihirisha kwa watu.
Hallelujah.
Amen.
He can appear to people.
Anaweza jidhihirisha kwa watu.
The Bible says in the book of Genesis chapter 18 verse 1.
Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 18.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord appeared.
Mungu akatokea.
The Lord appeared unto Abraham as he sat under Mamre tree.
Mungu akamtokea Ibrahimu alipokuwa ameketi pale chini ya mti.
Tusome mstari usu.
We can read that verse in Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ama amejua mpaka Kikamba.
Oh yes.
Bwana anaendelea kumsaidia.
Hallelujah.
Hallelujah. The Bible says,
Tunaweza soma, Biblia inasema
then the Lord appeared to him by the terebinth tree of Mamre.
naye Mungu akamtokezea pale alipokuwa chini ya mti,
And he sat in the tent door in the heat of the day.
na alikuwa ameketi hata pale mchana,
And he lifted up his eyes and looked.
na akainua uso wake kutazama.
And lo, three men stood by him.
Tazama, watu watatu walikuwa wamesimama mbele yake, na alipowaona akakimbia kuwalaki,
And when he saw them, he ran to meet them from the tent door and bowed himself toward the ground.
na akajiangusha kifudifudi kwa ground.
Hallelujah.
Oh yes.
Nimesoma Biblia and I have seen that from the time God called Abraham out of his people
I have read the word. Na nimeona ya kwamba kuanzia siku ile Mungu alimuita Abraham akutoka kwa nchi yake,
and out of his country, he could appear to him.
angeweza kumtokea.
In Genesis 12, he appeared to him.
Mwanzo 12 alimtokea.
In Genesis 17, he appeared to him.
Mwanzo 17 alimtokea.
Because God can appear to us.
Kwa sababu Mungu anaweza tokea.
I Inua uso wake Kumtazama yeye.
to see him. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, nataka uende hapo ukiwa na Mungu, nataka nikuone.
I want you to tell God that I want to see you.
Everywhere I want to see you.
Nataka kukuona kila mahali.
Because he can be seen.
Kwa sababu anaweza onekana.
In Genesis 18, when Abraham lifted his eyes to see who God was,
Mwanzo 18, Abrahamu alipoinua uso wake kutazama Mungu alikuwa, aliona watu watatu.
he saw three men. Oh yes.
Oh yes.
Because you can see.
Kwa sababu unaweza ona.
Hallelujah.
Hallelujah.
God has given us eyes, we can see.
Mungu ametupatia macho, tunaweza ona.
We can see.
Tunaweza ona.
And he can appear to us.
Na anaweza jitokeza kwetu.
Isaiah says, when Uzziah, King Uzziah died,
Isaiah anasema, ile siku mfalme Uzia alikufa, nalimuona Bwana.
I saw the Lord. So I have no doubt in this.
Kwa hivyo sina shauku kwa hili.
We can see him regardless of our age.
Tunaweza muona haijalishi miaka yetu. Hallelujah.
Lakini mimi ni kijana mdogo, siwezi muona.
You think I am a youth, I can't see him.
Mimi ni mzee sana, niko na mvi, siwezi muona.
I am old, I can see.
Unaweza muona.
You can see him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Abraham alikuwa 99 years na akaona Mungu.
Abraham was 99 years and he saw God.
Hakuna mtu hapa amefikisha 99 years.
Nobody here is 99. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mahali tunaelekea.
There is somewhere we are heading.
Zacchaeus sought to know
Zakayo alitamani
who Jesus was by seeing.
Yesu alikuwa ni nani kwa kumuona. Hallelujah.
This is what I need.
Hii ndio nataka.
Because I know if I see Jesus as a healer,
Kwa sababu ninapomuona Yesu kama mponyaji,
I will go as the healing to the people.
ninaweza enda kama uponyaji kwa watu.
If I see him as the hope, I will go as the hope to the nations.
Nikimwona kama tumaini, nitaenda kama tumaini kwa nchi zingine.
Because we know when he appears to us, we will be like him.
Kwa sababu najua atakapojidhihirisha tutakuwa kama yeye. Hallelujah.
I want to see my maker.
Nataka kuona muumbaji.
I want to see Jesus.
Nataka kumwona Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to see him.
Nataka kumwona. Oh yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kusalimia mwenzako na smile kali kali, muulize wewe unaelewa haya mambo.
Hallelujah.
Mconnect smile, yani mpige smile, yani mpatie smile.
Oh yes.
Muulize kama ameanza kutamani kujua Mungu, kuona Mungu.
Ask him or her, have you desire to see the Lord?
Hallelujah.
Oh yes.
John 20:30.
Yohana 20:30.
John 20:30.
Yohana chapter 20:30.
Nataka nisome mistari miwili.
I want us to read two verses.
Niko karibu kumaliza wapendwa, sitawakalisha hapa.
I'm just about to die in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
John 20:30.
Yohana 20:30.
And the Bible says, and many other signs truly Jesus
Biblia inasema, na mambo mengi zaidi Yesu alifanya,
did in the presence of his disciples,
alifanya machoni wa wanafunzi wake,
which are not written in this book.
ambayo haikuandikwa kwa kitabu hiki.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh yes, hallelujah.
Hallelujah.
Luke 7:20.
Luka 7:20.
Luke 7:20.
Luka 7:20.
Oh yes.
Hallelujah.
Luke 7:20.
Luka 7:20.
We are about to finish.
Tuko karibu kumalizia.
We are about to finish.
Tuko karibu kumalizia.
I want to see my maker.
Nataka kumwona muumbaji wangu.
I want to see Jesus.
Nataka kumwona Yesu.
I want to see him.
Nataka kumwona.
Now the Bible says, when the men had come to him,
Na Biblia inasema watu walipokuja kwake walisema,
they said, John the Baptist has sent us to you,
Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema,
saying, are you the coming one, or do we look for another?
Je, wewe ni yeye yule ama tungoje mwingine?
And at that very hour he cast many infirmities,
Na muda huo huo alikemea magonjwa na vitu mingi.
afflictions and evil spirits.
Alikemea hata roho, evil spirit.
And to many blind he gave them sight.
Na wale waliokuwa vipofu aliwapa,
Jesus answered
Blind see,
ya kwamba vipofu wanaona, viwete wanatembea, wale wako na ukoma wanafanywa kuwa safi, wale wa viziwi wanasikia,
the lame walk, the lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised,
wale wafu wanafufuliwa,
and the people and the poor people, the gospel has been preached to them.
na wale masikini injili imehubiriwa kwao ya tumaini.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hebu fanye hivi.
Oh yes.
Kila mtu afanye hivi.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Jesus name.
Amen. Sitaki mbebwe. Bebo muende mahali kwingine, kuna mahali tunaelekea.
There is somewhere we are heading. I want you to be here.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you see, there is the level of faith
Unapoona kuna kiwango cha imani
that comes.
ambacho kinakuja.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you see, there is another level of believing in him that is activated in you.
Unapoona kuna kiwango kingine cha kumwamini yeye ambayo inatengenezwa ndani yako.
Have you asked yourself why the disciples, no matter what they passed through,
Je, umejiuliza ni kwa nini wanafunzi hata ingawa yale wanapitia
they could not deny Jesus?
hawangeweza kumkana Yesu?
Hallelujah.
Haleluya.
John is testifying in verse John chapter 1 verse 1
Yohana anashuhudia katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana
that that which was from the beginning,
ya kwamba yale ambayo yalikuwa kuanzia mwanzo
we heard of him, we saw him.
tumemsikia na tukamuona.
So he was very confident
Kwa hivyo alikuwa na ujasiri kwa sababu alimuona Yesu.
because he saw Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Paul was able to preach the gospel.
Paulo aliweza kuhubiri Injili
Although his history, it was not good.
licha ya kwamba haikuwa nzuri,
But the Lord had appeared to him.
lakini Mungu alimtokea.
When he came to Ananias, Ananias told him, the Lord who appeared to you as you are on your way to Damascus
Alipokuja Anania, Anania akamwambia, Mungu aliyejitokeza kwako ulipokuwa unaelekea Dameski amenitokea na mimi.
has appeared to me. This man saw Jesus.
Huyu mtu aliona Yesu.
He saw Jesus.
Aliona Yesu.
He was very bold because he saw Jesus.
Alikuwa na ujasiri kwa sababu aliona Yesu.
He could not deny him because he saw him.
Hangemkana kwa sababu alimuona.
Kwa nini vitu zingine zinakuja na tunayumbayumba? Ni kwa sababu hatujaona Mungu. Bwana asifiwe.
Haleluya.
It is because we have not seen him. Hallelujah.
Haleluya.
There are things that God can do to you.
Kuna vitu Mungu anaweza kukutendea na ukasema kweli huyu ni Mungu.
And you say, indeed, this is God. This is God.
Huyu ni Mungu.
This is not by the might of a man.
Hii si kwa nguvu za mwanadamu.
This is God.
Huyu ni Mungu.
Many of us have this testimony because of what the thing that God has done to them.
Wengi wetu tuko na ushuhuda kwa sababu ya yale Mungu amewatendea.
They know that it is God. This is God.
Wanajua huyu ni Mungu, huyu ni Mungu.
They can stand boldly and say, this is God.
Wanaweza simama kwa ujasiri kusema huyu ni Mungu.
It is not by the strength of my parents.
Si kwa nguvu za wazazi wangu.
No.
Hapana.
This is God.
Huyu ni Mungu.
Shake your neighbor, mwambie, this is God.
Tingiza jirani yako mwambie huyu ni Mungu.
This is God. Hallelujah. I want to see.
Haleluya. Nataka kuona.
I want to see.
Nataka kumuona.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus wanted these people to believe in him.
Yesu alitaka hao watu wamwamini.
And in every miracle that Jesus did,
Na kwa kila miujiza Yesu alifanya,
he did in the presence of his disciples.
alifanya machoni pa wanafunzi wake.
Because the thing that happens to us
Kwa sababu vitu ambazo zinatutendekea sisi ambazo ni supernatural,
that are supernatural, they reveal who God is.
zinadhihirisha Mungu ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
So when they saw that the blind is seeing,
Kwa hivyo walipoona kipofu wanaona,
they saw that this is not by the strength of a man.
walisema kwamba hii si kwa sababu ya nguvu za wanadamu.
This is not witch doctor.
Huyu si mchawi.
This is not Muganga.
Hii si uganga.
This is God.
Huyu ni Mungu.
When John the Baptist sent his disciples
Yohana alipotuma wanafunzi wake
to go and ask
Wakati huo Biblia inasema
The Bible says that he made the disciples to be there, just be there.
alifanya wanafunzi wakae hapo hapo, na akaanza kuponya, akuwafanya waone vipofu, akaanza kukemea mapepo,
And now he started healing those who are sick. He started casting out evil spirits. And now he called them and said, "Come, go and tell him what you have seen here.
na akawaita akamwambia, njoo, nendeni mkamwambie yale mmeona, nenda mwambie
Go and tell him what you have seen."
yale mmeona.
Hallelujah.
Hallelujah.
So hakukuwa na doubt tena.
There was no doubt again, kwa sababu waliona, waliona na macho yao wenyewe.
Because they saw. They saw by their eyes. You can see.
Unaweza ona.
See, I'm believing God that a time is coming
Ninaamini Mungu kwamba muda unakuja ambapo tutakuwa tunaona Mungu kwa nguvu za ya juu kabisa,
we will be seeing God in a mighty way so that you may also believe.
ili nasi ile nanyi
One miracle, one.
muujiza mmoja tu.
So I believe that God can do just one thing, one.
Kwa hiyo naamini Mungu anaweza kufanya jambo moja tu.
What you say, this is God.
And people will say that hatuna shauku, huyo ni Mungu.
Now, this is God. People can say the way Nicodemus said
Watu wanaweza sema vile Nikodemo alisema
that no one is able to do these things unless God is with him.
kwamba hakuna mtu anaweza kufanya haya ila Mungu awe na yeye.
Yes.
Haleluya!
The thing that can happen in this place, because it is the house of abundance grace.
Kuna kitu Mungu anaweza kufanya hapa kwa sababu ni house of abundance grace, na watu wakuja kutoka popote wanapotoka wakuje washuhudie ya kwamba kweli Mungu yuko hapa na tumekuja kuona huyo Mungu kwa sababu anawezaonekana.
The people come from every corner and come and testify that indeed God is here. And we have come to see that God because he can be seen. Hallelujah.
Haleluya!
This is what people are waiting.
Hii ndio kitu ambacho watu wanangojea.
Ah, Bwana asifiwe.
Watu wanangojea.
There are people who are full of doubt.
Kuna watu wako na shauku zaidi kama Nathanieli,
Like Nathaniel. They have every record of the things that have been happening here.
wako na rekodi ya vitu zote ambazo zimetendeka hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
And they believe that there is nothing good that can rise from this place.
Na wanaamini kwamba hakuna kitu kizuri kinaweza kutoka hapa.
So you cannot convince them
Kwa hivyo huwezi washawishi mpaka watakapoona.
unless they see. Bwana asifiwe.
Haleluya!
Nimeleta ujumbe mzito sana.
I have brought a heavy message.
Na wengine wanaweza ona ni kama sio wakati sahihi,
And some of you may think that it's not the right time now, but it is the right time.
lakini ni wakati sahihi.
Hallelujah.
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 Nathaniel said,
Nathanael akasema,
"Can anything good
je, kuna jambo lolote zuri linaweza toka Nazareti?
come out of Nazareth?" Manoah said, "Can anything good come from Mwachabo?"
Manoa akasema, je, kuna jambo lolote zuri linaweza toka Mwachabo?
And now Philip said, "Hallelujah, come and see.
Na Filipo akasema, haleluya, kujeni muone, kuja uone,
Come and see. Because you can see it.
kwa sababu unaweza ona.
It is so real.
Ni ukweli, ni wazi, unaweza ona.
You can see it. Come and see.
Njoo uone,
For yourself, come and see."
kujeni wenyewe muone.
Yes.
Oh yes.
Mbarusi akasema kujeni muone. Kujeni muone inawezekana, kujeni muone. Hata wewe unaweza ona, kuja uone. This is the message that the Samaritan woman preached.
Ndio ujumbe ambao mwanamke Msamaria alihubiri, na watu kutoka kote walikuja na wakaona, kwa sababu watu wanataka kuona.
And people from every corner, they came and they saw. Because people want to see. Hapo ukipata mahali ambapo umeandikwa usiingie hapo, unataka kuingia uone. Because watu wanakwambia usikojoe hapo, unataka kukojoa hapo ili uone Uliza mwenzako kama kuna kitu anataka.
Ask your neighbor, hata mimi nataka kitu.
Kuna kitu nataka.
Hata mimi kuna kitu nataka.
Kuna kitu nataka mpendwa.
Mimi pia kuna kitu nataka kwa jina la Yesu.
Mwambie kuna kitu nataka.
There is something I want.
Na ukimwambia anaweza kuwa makolokoto.
Hallelujah.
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 Nathanieli akaambiwa, come and see for yourself.
Nathaniel was told, kuja uone wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we see him,
Napomuona tutakuwa kama yeye.
we will be like him. I want to finish.
Nataka kumalizia.
I want to finish.
Nataka kumalizia.
And I want to finish as I correct something.
Nataka nikimalizia kwa kukosoa kitu.
The Bible speaks of a man called Manoah.
Biblia inazungumzia mtu anaitwa Manoa.
He had a wife, very spiritual wife, very alert in the spirit.
Alikuwa na mke. Mwanamke ambaye alikuwa kiroho. Mwanamke aliyekuwa kuu kiroho.
She was able to see angels.
Aliweza hata kuona malaika.
She was able to see even the Lord.
Angeweza hata kumuona Bwana.
And now one day, she was alone.
Na siku moja alikuwa peke yake.
I don't know why she used to stay alone.
Sijui kwa nini alipenda kukaa peke yake.
Maybe she was an intercessor.
Labda alikuwa ni muombaji.
Hallelujah.
Alikuwa ni muombezi.
And now the Bible says that the angel of God appeared to the woman.
Na Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea mwanamke.
Even the Bible does not give the name of this woman.
Hata Biblia haitoi jina la huyu mwanamke.
It calls the woman woman.
Inamuita mwanamke mwanamke.
I don't know why she was called woman.
Sijui kwa nini aliitwa mwanamke.
And I know that is the name that his husband was given.
Na najua kuna jina ambayo mwanamume wake Haleluya.
Now the Bible says, yeah.
Biblia inasema Biblia inasema
The Bible says, and the angel of God
malaika wa Mungu
appeared unto the woman.
akamtokea mwanamke.
There are many things that the angel of God told the woman.
Kuna vitu vingi ambayo malaika alimwambia mwanamke huyu.
You have never given birth,
Haujawahi kuzaa,
but you will have a child.
lakini utakuwa na mwana.
Sijui venye utapata mimba, lakini I know because uko na Bwana. I know. Haya, I know that you will have a child.
Najua kwamba utakuwa na mtoto. Haleluya.
Haya.
Haleluya.
I know that you will have a child.
Najua utakuwa na mwana.
And the angel gave the woman conditions
Na malaika akampatia conditions, akampatia hiyo condition.
that when you are carrying, you are pregnant, do not do this, do this, don't, don't, don't.
Akampatia don't do, don't, don't.
Now, the Bible says, the woman went to her husband, Manoah,
Na Biblia inasema mwanamke akaenda kwa mume wake Manoa.
and told Manoah all things.
Na akamwambia Manoa vitu vyote.
Huh? Vitu zingine Mungu akikwambia kitu, usikimbie kwenda kuambia ati kazini. No. Kuja ambie Bwana kwanza, Bwana. Mama, sijui kwa nini nakaribia hiyo lakini
Haleluya.
msiende kunichapa kutoka hapa. Bwana asifiwe.
Haleluya.
But maandiko inasema hakwenda kuambia mtu mwingine. Sio Elizabeth ama mtu sijui nani. Hapana. The Bible says she went and told the husband Manoah.
Biblia inasema alienda kumwambia mume wake Manoa.
Mwambie, there is a man of God who appeared to me.
Akamwambia kuna mtu wa Mungu amenitokezea.
Hakusema even the angel.
Hakusema hata ni malaika.
There is a man of God who appeared to me and said to me 1, 2, 3, 4.
Kuna mtu wa Mungu ambaye amenitokea na akaniambia 1 2 3 4.
Manoah said, that man who appeared to you,
Manoa akasema huyo mtu aliyekutokea
I want him also to appear to me.
nataka pia anitokee.
Now, the Bible says,
Na Biblia ikasema
nasikia watu wanaanza kupata understanding. Hallelujah. You see, kuna vitu zinakuwa ngumu kwa familia kusolve.
there are things that become difficult for a family to solve.
Vitu nilijilia wapi? There are things that you cannot do if you know. Unataka hata Mungu ashawishi your partner.
Yes.
Hapana, mimi sasa nitaelewa aje? Sitaelewa vizuri. Now the Bible says that Manoah entreated the Lord.
Biblia inasema Manoa
Akamubembeleza, entreat, yani kumbeseech.
Haleluya.
Yes, ndio hiyo beseech.
Akamsihi Mungu.
Nice. Oh, shalabahana.
Yes.
Pigia mama Yesu makofi mazuri. Entreated
Akamsihi Mungu.
God. Now please let that man who appeared
Kwamba Ongee na mimi,
so that I may know how we will bring up the child.
ndiposa nijue tutakapomlea huyu mtoto,
Because this thing is not the
kwa sababu hii kitu is not like this.
kind of child that I'm hearing from my wife
Mtoto ambaye ninasikia kwa kutoka kwa mke wangu
need to be raised with a lot of care, carefulness.
anahitaji malezi bora zaidi. Haleluya.
Now the Bible says,
Na Biblia inasema
the angel of the Lord
malaika wa Bwana
appeared to the woman again.
akamtokea mwanamke tena,
Na inasema tena that Manoah was not there.
na inasema Manoa hakuwepo.
You see, there are times that God comes.
Kuna wakati Mungu anakuja
And the problem of many people,
na tatizo la watu wengi
inakuwa they are not in the place where they should meet God.
ni kwamba hawapo pahali ambapo wanafaa kupatana na Mungu.
This is the problem.
Hii ndiyo shida.
The angel of God appeared again to a woman.
Malaika wa Bwana akamtokea tena mwanamke.
Huyu mpendwa ni kama hakuwa na madhabahu. Ni kama hakuwa na mahali pa kuita mtu, kwa kuita Mungu. You see, when you make your house to be an altar,
Unapofanya nyumba yako ikuwe madhabahu,
God will always come.
Mungu atakuja,
Because God is a spirit.
kwa sababu Mungu ni roho,
And an altar is the alighting point of spirit.
na madhabahu
Alighting.
ni pahali ambapo roho kushuka.
Amen.
Haleluya.
Najua hiyo umeelewa. So ili for the Spirit of God to come,
Kwa roho wa Bwana kushuka, and he can't pass anywhere, and he comes to the altar.
hawezi pitia anywhere. Anakujanga kwa madhabahu. Hata kama Mungu anaenda mahali
Even if God is going somewhere and you have an altar
na uko na madhabahu mahali ambapo unaitianga Mungu,
where you are calling God, he will come through there.
atapitia hapo.
Oh yes.
Acha nikuambie, acha nihubiri hivyo tukiwa tunahubiri hivyo na Kiswahili nikueleze kitu.
Let me tell you. Oh yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Abraham hakuwa kwa program ya Mungu hiyo siku, kile ambacho Mungu alikuwa anaenda kufanya hakuwa kwa hiyo program. Mungu hakuwa amekuja kutendea akikwambia Abraham utakuwa na mtoto. No. Maandiko inasema alikuwa anapita, the angels walikuwa wanapita wakienda kuangamiza nini? Sodom and Gomorrah.
Oh yes.
Lakini kwa sababu Abraham alikuwa ameinua madhabahu, alikuwa ameketi kwa madhabahu. Hakuwa anaomba, alikuwa ameketi kwa madhabahu. Wakati mwingine ni vizuri hata tukuje kanisani, maana hata kama hatuombi tukae hapa.
Yes. Oh yes.
Maandiko inasema naye Mungu akamtokea Abraham, na huo mti ilikuwa ni madhabahu ya Abraham. Akamtokea, alikuwa ameketi, lakini Mungu akamtokea Abraham, na from that encounter, hapo ndipo Mungu anamwambia at this time utakuwa na mtoto, maana alimuona.
Hallelujah. Yeah, because he saw it.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kama uko na madhabahu, hata kama ni nini Mungu anataka kufanya, atapitia kwako na atakupatia kurudi kile anataka kufanya.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana asifiwe. That's why we should have an heart.
Ndiposa tunafaa kuwa na madhabahu.
Hatuombi wakati tuko hapa, no.
Oh yes.
Tunaomba hata tukiwa nyumbani.
We pray even if you are not home.
Unainua madhabahu ya Mungu pale.
You raise an altar for God there.
Hata kama watu wamefundishwa kuhusu madhabahu ya ukoo, madhabahu sijui nini ya vilema, madhabahu sijui ya nini, iko hiyo madhabahu.
There are people who are taught about the altars of yes, they are there, that
Lakini kunayo madhabahu ya Mungu unaweza inua.
but there is an altar of God you can raise.
Kila mtu anapaswa kuwa na madhabahu yake.
God is supposed to have his own altar where he comes to meet God.
Haya, anakujanga kukutana na Mungu hapo. Mungu hakukutana na Moses mahali popote, no.
God never met Moses anywhere.
Maandiko inasema that when Moses went to the other side of the mountain, which is called the mountain of God,
The Bible says ya kwamba Musa alipoenda upande mwingine wa mlima ambao uliitwa mlima wa Bwana, aliona
he saw the Lord in form of a Bush.
Aliona Mungu akidhihirishwa kupitia moto, mti unaowaka bila kuteketeza, kwa sababu Mungu ako na location.
Because God has locations. God has locations.
Mungu ako na mahali.
You can make a location for yourself.
Unaweza jitengenezea mahali pa Mungu na wewe.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Haleluya.
See, I was talking to my sons.
Angalia, tazama. Nilikuwa naongea na wana wangu.
Na nilikuwa nawaambia hivi.
Na nilikuwa ninawaambia
For anything to happen in church, in the country, in the lives of people, in every business,
kwa chochote kutendeka kanisani, hapa nchini, kwa maisha ya watu, kwa biashara yote,
man cannot be left in the equation.
mwanadamu hawezi kosekana kwa hiyo.
Man is a determinant.
Mwanadamu ni determinant.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
There are things that cannot happen to your life
Kuna vitu haviwezi kutendeka kwa maisha yako
unless men stand on their position.
hadi pale mtu ama mwanadamu atasimama kwa pahali pake.
Na hivi bado umeenda uti, nasikia watu wakidoubt. Angalia, Elisha aliendelea kuwa mkulima mpaka akufe. Kama Elijah angekuja kumrudisha kule mahali. Bwana asifiwe. Haleluya. Naona imeanza kuelewa sasa. Kuna watu wangekuwa kitu sahihi, wangeendelea kuteseka mpaka wakati Mungu alituma mtumishi hapo. We know that. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Na hii hatuwezi kosa kuizingatia. That's why we should honor the men of God. We should honor them. Bwana asifiwe. You see, Manoah, tuendelee hapo sasa. Manoah was the head of the family.
Manoa alikuwa ni mkuu wa familia hii, kichwa cha familia hii.
Bwana asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
So he knew his position.
Kwa hiyo alijua nafasi yake ya kwamba kwa yote ambayo Mungu amenena,
That although God has spoken, there are things I must do.
kuna vitu napaswa kufanya.
I know my wife cannot do alone.
Najua mwanamke wangu hawezi fanya peke yake.
There are things that I have to know so that I may be.
Kuna vitu ambavyo ninahitaji kujua ndiposa nikubali.
Because you do things that you know.
Kwa sababu unafanya vitu ambavyo unajua.
You don't do what you don't know.
Haufanyi kile haujui. Oh yes.
Mtu anafanyaga kile ambacho anajua.
Yes.
Hata kama ni situation imekufundisha hiyo kitu, ama watu, ama sijui ni hali ndio situation, si ndio?
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
I want to finish.
Nataka kumalizia.
Manoah also saw the angel.
Manoa pia akamuona malaika.
And that is why they raised Samson with a lot of seriousness.
Ndiposa Samsoni alilelewa kwa umakini zaidi,
Because they all saw
kwa sababu wote waliona
the angel of God appeared to them all.
malaika wa Bwana alijitokeza kwao wote.
So there are people that will make them to see God.
Kwa hivyo kuna watu ambao unaweza wafanya waone Mungu.
Unapata sasa?
Haleluya.
The angel appeared to woman.
Malaika akamtokea mwanamke,
And now this man, Manoah, was not there.
na huyu mwanaume Manoa hakuwepo.
Bible says that the woman
Biblia inasema ya kwamba
akakimbia
mwanamke akakimbia
to where Manoah was.
pale Manoa alipokuwa na akamwambia,
And he said unto him, the man who appeared to me has appeared to me again.
mwanaume aliyenitokea amenitokea tena.
So come.
Kwa hivyo kuja.
Now Manoah akakuja.
Na Manoa
Are you the man
je, wewe ni yule mwanaume ambaye ulimtokea mwanamke wangu na ukamwongelesha?
that appeared to my wife and talked to him? Yes.
Oh yes.
And let your words now come to pass.
Wacha maneno, akasema wacha maneno yako yaache kutimia.
Now, there are things that we have to allow them to pass.
Kuna vitu ambavyo pia tunafaa kuruhusu zipite,
So God, you say that you are going to lift Baba Gideon.
ya kwamba Mungu unaenda kumwinua Baba Gideon.
So the man of God sat and said,
Mtu wa Mungu akasimama na kusema,
now God, let your word come to pass.
sasa Mungu, wacha maneno yako yatimie.
We know our position as a priest.
Tunajua nafasi yetu kama makuhani.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
When we see him, we will be like him.
Tunapomwona tutakuwa kama yeye.
I want to finish.
Nataka kumalizia.
Kwa nini Zacchaeus hakuwa anataka
Ilikuwa imedhihirishwa.
So they knew him in that dimension now. Bwana asifiwe.
Amen.
When we see him, we will be like him.
Na tutakapomuona tutakuwa kama yeye.
Allow me to finish.
Niruhusu nimalizie.
We know that God is our strength.
Tunajua Mungu ni nguvu yetu.
So when we see Jesus,
Kwa hivyo tunapoona Yesu
we become the strength.
tunakuwa nguvu.
See, allow me to make it clear. The Bible says that it pleased God that the fullness of him
Niruhusu nifanye wazi hapa. Biblia inasema kwamba ilimpendeza Mungu ya kwamba utimilifu wake ukae ndani ya Yesu, na kila kitu unachohitaji iko kwa Yesu.
to dwell in Jesus. So all things that we need, they are in Christ. So when we see Christ, we see what we need.
Ndiposa tunapoona Kristo tunaona kile tunahitaji.
When we see him, we see hope, and we become the hope.
Tukimuona tunaona tumaini na tunakuwa tumaini.
When we see him, we see the victory, and we become that victory.
Tunapomuona tunaona ushindi na tunakuwa huo ushindi.
Beholding him as in a mirror,
Kumtazama yeye kama vile kwa kioo, tunabadilishwa kuwa kwa mfano wake.
we are changed to his same image. So we have to behold.
Kwa hiyo lazima tumtazame.
When you see, you become.
Unapotazama unakuwa, unapoona unapossess.
When you see, you possess. Hallelujah.
Haleluya.
Behold him.
Unapotazama, tukimtazama tunakuwa kama yeye.
When we behold him, we become like him. It does not yet appear
Haijadhihirisha bado kile tutakachokuwa, kile tutakachokuwa, lakini tunajua
who we are or who we will be. But we know when he appears, we will be like him.
atakapotokea tutakuwa kama yeye,
We will be like him.
tutakuwa kama yeye, kwa sababu tutamuona vile alivyo, jinsi alivyo.
Because we will see him as he is. Hakujangi kama saa, anakujanga jinsi alivyo.
He cannot come like a son. He comes the way he is.
I want to see him. Want to see him.
Nataka kumuona,
Want to see him.
nataka kumuona.
He can be seen.
Anaweza onekana.
I will continue from that point.
Nitaendelea kutokea hapo.
Simama kwa miguu yako miwili.
Stand on your feet.
When we see him, we will be like him.
Tunapomuona tutakuwa kama yeye.
When he appears to us, we will be like him.
Anapojitokeza kwetu tutakuwa kama yeye, kwa sababu tutamuona jinsi alivyo.
Because we will see him as he is. Hallelujah.
Haleluya.
I want to tell you just one way you can see him.
Nataka kuambia njia moja pekee yake ambayo unaweza kuona
And it's by waiting.
ni kwa kungojea.
What that scripture? Luke 19. Nasema that now when this man
Luka 19 Biblia inasema kwamba
Zacchaeus tried another way
alijaribu njia yoyote
kupenya kwa watu
to pass through in the midst of the people, but it was not easy.
akashindwa. Now the Bible says he understood where Jesus will pass.
Na Biblia inasema aliyejua na alielewa ni wapi Yesu atapitia,
Went and climbed the sycamore.
na akakimbia akapanda mkuyu.
The Bible does not tell us time
Biblia haituambii masaa
or days that he was in that tree.
ama siku ambazo alikuwa katika ukweli huo.
So he climbed that tree,
Alipanda huo mti
maybe for days, but he waited.
labda kwa miaka, lakini alingoja,
He waited until Jesus
alisubiri mpaka Yesu
passed through that way.
alipopita pale.
He waits.
Alingoja.
I have told you that there are times that you want to see, when you see, he can appear.
Nimekwambia kuna wakati ambao unahitaji kuona, na utakapoona atajitokeza.
It's because you don't have hurry, so you are waiting.
Unasubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to lift up your hands
Nataka uinue tu mikono yako juu.
and tell your Father, I have understood that you can appear to people.
Waambie baba yako wa mbinguni kwamba nimeelewa kwamba unaweza tokea watu.
I pray that you will appear to me.
Naomba leo ukatokee kwangu.
I pray that you will appear to me.
Naomba kwamba utokee kwangu.
Things will change when he appears to you.
Vitu zitabadilika atakapojitokeza kwako.
Yes, they will change.
Vitu zitabadilika.
There are things that you will forget forever.
Kuna vitu
Appears to you,
Atakapojitokeza kwako, ongea tu na yeye, zungumza na Bwana, zungumza na yeye, zungumza na yeye, zungumza na yeye, zungumza na Bwana.
just talk to him. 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 Lord, you appear to Abraham.
Mungu ulimtokea Abrahamu, naomba utokee kwangu leo, kwa sababu nahitaji kukuona, nahitaji kukuona, nahitaji kukuona, nahitaji kukuona, nataka kukuona, nataka kukuona Bwana, nataka kukuona Mungu, kwa jina la Yesu.
I pray that you will appear to me. Because I want to see you. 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 I want to see you, God. In the name of Jesus. You appeared to Abraham.
Ulimtokea Abrahamu, unaweza tokea kwangu, unaweza tokea kwangu.
You can appear to me. You can appear to me.
Asante Yesu. Oh, zilia kaka. Bwana, unaweza tokea kwangu leo, unaweza tokea kwa familia yangu.
You can appear to me. You can appear to me. Oh, Shalabagadabarosia labarakatapa. Zila barakatapa. Sialabagahada. Zila bagataya labagosia ketepe. Shandelebederedia kabahale gabos. Sia tabande beria. Father, we want to see you, O God. Sakatakatapayakapos. Reketeketekete. Zacchaeus saw you, and salvation came to his house. Sakakakapa. Reketeketekete. Bada baba bondia berekatia kapa.
Natamani niuone uso wako, nikuabudu.
Over this ministry. I want to see you, Jesus, over my family. I want to see you, Jesus, over my ministry.
Onekana katika watu wako Bwana, onekana, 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 onekana Baba, onekana Yesu, onekana Yesu.
I want to see you, Jesus. I want to see you, Jehovah. I want to see you, Jesus.
Hallelujah.
Nikuone, nikufahamu na nafsi yangu ya tamani, nataka nikuone, nataka nikuone, nikufahamu
Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani nataka nikujue, nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue.
Bwana wa majeshi, umenena na sisi habari ya kukuona, kujua jinsi ulivyo Bwana. Wewe ni Mungu mkuu na zaidi yako hakuna mwingine. Tukaze mikono yako Bwana, tunatamani tukuone. Tulitenga siku hii na tukaweka makubaliano kukutana ili Bwana tutafute uso wako. Bwana, tunatamani kukuona. Wacha kila mmoja aliyesikia ujumbe huu Bwana atakapotoka hapa akakuone katika kila eneo analokungojea, akakuone katika kila eneo analokutarajia. Bwana wa majeshi, jitukuze juu ya nyumba hii, jitukuze juu ya kazi zetu, jitukuze juu ya huduma hii Bwana, jitukuze juu ya familia zetu, mipango yote tuliyoweka mbele Bwana, tunaomba ukajitukuze, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Uinuliwe Bwana, utukuzwe. Jinsi ulivyoonekana kwa maisha ya Zakayo na ukaketi na yeye katika nyumba yake, maisha yake yakabadilika. Nasi Bwana tunakutamani. You are the desire of our hearts, King of glory. In Jesus name. Tumeomba tukiamini umetusikia, umechunguza mioyo yetu na utatupatia matamanio yetu. Kwa jina la Yesu Kristo na watu wa Mungu tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme amen. Amina, amina. Ni nani angependa kumuona?